Stori kubwa kwa sasa duniani ni mfumuko wa bei ya mafuta, lakini je, tunafahamu nini hasa kimesababisha kupanda kwa bei ya mafuta duniani kote? Katika kipindi cha takribani miaka miwili sasa, bei ya mafuta imekuwa ikipanda kwa kasi. Hii imesababishwa na sababu kuu mbili: janga la korona na vita ya Ukraini. Janga la korona lilisababisha kupungua kwa uzalishaji wa mafuta, kuongezeka kwa gharama za usafirishaji, na pindi nchi zilivyoanza kufungua uchumi, mahitaji ya mafuta yakaongezeka kwa kasi. Vita ya Ukraini na Urusi imesababisha athari kubwa katika usambazaji wa mafuta, kwani Urusi ni moja kati ya uzalishaji wakubwa wa mafuta duniani, akizalisha zaidi ya asilimia 23.2 ya mafuta yote. Kutokana na sababu hizi, kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia, hasa katika nchi zinazoongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani, ambako ndipo Tanzania inanunua mafuta, kumesababisha pia kupanda kwa bei ya mafuta hapa nchini. Tanzania inanunua mafuta mengi kutoka nchini Saudi Arabia, Oman, India, Umoja wa Falme za Kiarabu na Uswizi, ambako kote bei zimepanda. Pamoja na changamoto zote zilizopo katika upatikanaji na gharama za mafuta duniani, bado Tanzania ina ahueni kubwa katika bei na upatikanaji wa mafuta ukilinganisha na nchi nyingine za jirani.
Ni kweli mafuta yamepanda, lakini kwa sisi watu wa mpakani tunafaidika kwa sababu moja tu ya kwamba wenzetu wa upande wa Zambia mafuta yao yako juu. Kwa hiyo tunapata wateja kutoka Zambia kuja kujaza mafuta upande wa Tanzania.
Ahueni iliyopo nchini Tanzania inatokana na ukweli kwamba serikali inaendelea na jitihada za muda mfupi na mrefu kuhakikisha wananchi wanaendelea kuwa na uhakika wa kupata mafuta muda wote. Katika hatua za muda mfupi, serikali inaendelea na mazungumzo na wauzaji na wazalishaji mafuta katika nchi rafiki zinazozalisha mafuta ili kuweza kununua mafuta moja kwa moja. Hii itawezesha mafuta kununuliwa kwa bei nafuu na hivyo kuuzwa kwa wananchi kwa bei nafuu zaidi. Kwa suluhisho la muda mrefu, serikali inakamilisha kanuni za kuwa na hifadhi ya muda mrefu ya mafuta hapa nchini na iko katika majadiliano na washirika katika uwekezaji wa miundombinu ya ushushaji na uhifadhi wa mafuta. Pia serikali iko katika hatua za mwisho kuanzisha mfuko wa kuhimili ukali wa bei za mafuta ambao utasaidia katika nyakati kama hizi. Na kubwa zaidi ni kwamba serikali kwa sasa inaimarisha mfumo wa kununua mafuta kwa pamoja ili kuufanya mfumo uwe na manufaa na kuhakikisha upatikanaji wa mafuta muda wote nchini, tena katika bei isiyowaumiza wananchi.
Kwanza tunashukuru kwamba hatuna uhaba wa mafuta hapa nchini. Tuna imani na serikali ya kwamba inafanya utaratibu na bei ile ya mafuta itarudi, itakuwa kama ile ya mwanzo jinsi ilivyokuwa.